ODM hoye! Asanteni sana. Your Excellency, ndugu yangu Uhuru Muigai Kenyatta, viongozi wa vyama vingine ambayo wamekuja hapa siku ya leo kwa hafla hii, wanachungwa wote ambayo wamefika hapa siku ya leo, hamjambo. Leo ni asema ya kesho ni asanteni. Vile niliambia nyinyi wanachungwa, nilisema mimi naenda katika hafla nyingine ya Jubilee na baadaye nitakuja na marafiki wamekuja. Anaye macho na anayosikia na tuko na furaha tele siku ya leo. Hii ni hafla kubwa. Leo historia inafanyika katika taifa letu. Tuko na hawa watu kule tumetoka, tumeongea. Sasa nimewaleta hapa na utamsikia kutoka kwa kinywa zao. Lakini kuna machache mimi nataka kusema kabla sijaita wageni. Your Excellency the President Uhuru Kenyatta, distinguished guests and honorable delegates, the unity of Kenya that we have been talking about, that seemed so remote or impossible just a few years ago, is taking shape before our own eyes in our own lifetime. We are no longer deferring the quest for unity to our children. Neither are we deferring the turbulence and the pain of divisions for the next generation. We are fixing things right now. Take a look around you, wherever you are seated or wherever you are watching this from. Chances are that next to you or in the crowd is someone you once swore you would never sit together with, discuss politics with, or support in a similar cause. But we are all together now. I have just come from a Jubilee NDC, where Jubilee, a worthy opponent that ODM and NASA hated, which we hated with a passion, have declared that they are going to join Azimio la Umoja jointly with us. Here with us, as you can see, the Jubilee Party leader, His Excellency President Uhuru Kenyatta, an avid campaigner who had some very strong views on ODM and our NASA coalition in the 2017 elections. ODM and representatives of other parties that ran against him have given him a standing ovation, same way I was given at the Jubilee event at just a while ago. In the recent days, Mr. President has gone all out to support my candidature because he believes it is in the best interest of the country. Kenya is changing and uniting one handshake at a time. To quote Abraham Lincoln, whoever can wait for it can see it. Whoever stands in the way will be run over by it. What we are going through today, what we have witnessed in recent days, and what shall be happening in the coming days is a clear demonstration that the often undeclared but often raging uncivil war between our communities, political parties, leaders, and regions can end if we choose to do so. We have evidence before us that politics does not have to burn our country. We have evidence before us that the feelings of helplessness, impotence, fear, loathing, dread, and panic that often grip this country because of politics can be countered and reversed to give way to genuine and sustainable recovery. So much can change in so short a time when actors in a critical theater like the politics agree to unclench their fists, shake each other's hands, and share their hopes, fears, and aspirations for the nation. We did this with President Kenyatta 4 years ago, to be exact, on the 9th of March, 2018. He braved the hardliners. I did too. In the sittings that were initially tense and looked like a waste of time, we came to learn that we actually shared similar aspirations for this country. We came to learn that we were in agreement on what we needed to do as a country to be able to realize those aspirations. I said, unity of our people. Uhuru said, unity of our people. And then we said, let's go to work. Hence the handshake that has brought us here. We are in this to restore the soul and secure the future of Kenya. We are all agreed that whatever the rhetoric, the economic model, the technology we adopt, or the number of votes we win at an election, the only thing that will make the ultimate difference in the life of our people is unity. Unity, unity, unity. Getting Kenya together is a battle we must fight and win. It is my prayer that all Kenyans can join this cause. It is a worthy cause. Nations do not progress just because of change of guard from one president to another, or shift of power from one party to another. It takes leadership that has faith in the country, vision in the country, and courage to sell the vision to the people and unite them behind it. It is happening today. It will continue in the days and years ahead. Kenya must return to factory settings. Our independence came as a result of our unity. That's where we must return. Today, the people of Kenya are experiencing numerous problems that we are all aware of. I believe that the problems we are going through have not resulted from the mistakes of our people. Kenyans have not failed. We are not suffering from some divine curse from the heavens. We are not suffering from lack of resources. Plenty still abound within our borders. We, the leaders, have often been the source of failure and problems of our people, the people are going through. We, the leaders, have often been the source of divisions. This is the reality President Kenyatta and I have accepted and set out to own in March 2018. It takes courage, integrity, and honesty to own up. It is the journey we are on today, and the journey we have to stay on in the years ahead. Franklin Roosevelt told us, restoration comes through a leadership of frankness and vigor. Only such a leadership can carry a nation through every dark hour of its life. Unquote. I appeal to all other leaders who are still looking for every excuse to tear us apart, to cease, desist, and join the unity train. We are on the path of frankness and vigor. We want to meticulously cultivate an inclusive political establishment and use it to pursue our aspirations, confront our nightmares, and denounce our prejudices. So, fellow Kenyans, It has been a long journey to where we are today. Another long journey begins today. The journey will take us back to the homes, villages, towns, and cities across the country where we first sought and got the mandate to run this race. I'm counting on your help and your voice. Tuko hapa pamoja. Tumesema maneno mengi zaidi. Nataka kurudia tena kusema hapa. Tunajua pale tumetoka. Tulikuwa hali mbaya. Tulisema tulikuwa kona mbaya. Pande nyingine tuliambiwa turudi kwa debe. Uhuru na wenzake wakasema turudi kwa debe. Tukasema pana, tumeangalia pale mambo si mazuri. Tukasusia. Baadaye Uhuru na wenzake wakaja hapa Kasarani, akashikilia shika Biblia. Mimi Uhuru Muigai Kenyatta. Watu wetu wakasema siku hiyo sisi tuende huko Jacaranda. Mwingine akaenda Jacaranda akachukua choo akaweka huko. Kawa Jacaranda inanuka. Baadaye sasa sisi tukasema mambo mbaya sasa. Kama ni mbaya ni mbaya. Tukasema sasa hakuna mambo ya Safaricom, mambo ya Bidco, mambo ya Brookside. Alafu tukasema sasa kila Jumanne barabarani maandamano. Nao wakatokea wale Nairobi businessmen na polisi wanapambana na watu wetu barabarani. Kila mara kwa mara ukitoka risasi 5 nini namna hii. Wengine sasa wako Kenyatta, wengine wako Nairobi Women Hospital, wengine wako huko Nairobi Hospital na kadhalika. Inaendelea, watu wetu wakasema Uhuru alienda Kasarani na sisi vile vile tuende Uhuru Park. Tukaenda Uhuru Park. Mimi Raila Amolo Odinga, mambo yakawa mabaya. Sasa baadaye watu wetu wakasema, sasa wewe umeshakuwa rais, sisi kwanza tuonyeshe kwamba sisi ni serikali. Katika eneo zetu zote tutoe picha ya Uhuru, turundike mahali tuyachome. Alafu tuseme sisi sasa ni serikali. Hata March, yani ramani ya Kenya ikachorwa vile Kenya itagawanywa, Republic of Kenya and People's Republic of Kenya. Alafu sasa wakasema tuanze rogota ushuru eneo zetu zote tuendeshe serikali. Mimi nikasema tukifuata njia hiyo tunapeleka Kenya Somalia. Uhuru watu wake wakamwambia ile kitendo Raila amefanya, amezini, ile ni treason. Tumshike yeye, tumpeleke mahakamani, kisha tumpeleke Kamiti, tumnyonge, mambo ikwishe. Uhuru vile vile akaona hiyo italeta shida mingi, tutapeleka sisi Somalia. Ndio sasa sisi tukakutana, tukaongea kwa kirefu zaidi. Oh, wewe uliniita mimi mlevi, na wewe uliniita mimi mwendawazimu. Mama ameenda pale.
Tumekaa pale tunaangaliana tu, chuki mingi zaidi. Baadaye mambo yakapoa. Tulikuwa wawili tu, tumeketi masaa 13 tukiongea. Kasema imetosha, tukutane tena. Tena masaa 6, kwa jumla masaa 19. Tukaamua kwamba sisi tutatembea pamoja. Sio tulikuwa hatukujuana, tumefanya pamoja wakati ile ya katiba ya 205, wakati jamaa walitoka huko Bomas, tukakuja. Uhuru alikuwa kiongozi wa upinzani, mimi nilikuwa ndani ya serikali. Hapo tukakuja tukazungumza pamoja, tukaongea pamoja, tukasema tutaendelea pamoja, na tukawa pamoja, tukaunda chama ya chungwa ODM pamoja. Uhuru ni a founding member ya ODM. Tumetembea na yeye wakati ile chungwa na gongana na ndizi, ingawaje eneo yake yote ilikuwa mingi ni ndizi, yeye alikuwa na sisi kwa chungwa mpaka tukafaulu. Wakati wa kwenda kwa uchaguzi ndio tukakubaliana ati eneo yako kule ukienda na chungwa huwezi kupita, wewe chukua jogoo uenda naye na usiseme wewe napinga Kibaki, hiyo utaweza kushinda huko. Ndio akaenda namna hiyo. Ilikuwa tumekuwa na mkutano na tukakubaliana, sinitoboe. Kwa hivyo sisi tulikuwa pamoja na Uhuru wakati ile, tulisema tukishinda uchaguzi wewe utakuwa ni mwana KANU, lakini utasema wewe ni mwanachungwa, tuko pamoja. Ndio tukafanya namna hiyo. Yeye KANU akipata viti huko wakati hiyo. Kwa hivyo sisi tunajuana. Waarabu wa Pemba wanajuana kwa vilemba. Kwa hivyo baadaye sasa tukafanya kwa serikali ile ya nini ya mseto. Yeye alianza kama waziri wa biashara, baadaye kawekwa waziri wa fedha, mimi waziri mkuu, na yeye akawa naibu waziri mkuu yangu. Tulifanya pamoja vizuri sana. Yeye anajua, alikuwa ndani ya treasury na alikuwa pamoja na kaka yangu Dr. Oburu Oginga, wakafanya pamoja. Kwa hivyo mimi najua vile yeye anafikiria juu ya nchi hii. Najua kwamba yeye ni patriot, anataka vizuri kwa Kenya. Na tumekaa naye pamoja katika cabinet wakati Kibaki alikuwa wa rais, na mimi najua fikiria yake. Yeye ni mtu ambaye anataka uzuri kwa taifa letu. Upande ya maendeleo yeye anajua sana, tena anaelewa mambo mengi zaidi. Mambo ya maendeleo anaelewa. Wacha mimi niseme, maana yake yeye hawezi kusema haya yote. Mimi naweza kusema. Anajua kuchapa kazi. Ndio sababu tukakubaliana na yeye, nikamwambia mimi nitakuwa mshauri yako. Sitaki chochote kwa serikali, sitaki kupatia mimi kazi au watu yangu yoyote, atumchukue mtu yangu awe waziri, hapana. Watu yangu watabaki kama wapinzani katika bunge, lakini watakuwa ile kitu inaitwa kwa kimombo Her Majesty's Loyal Opposition. Maana nini? Criticize and oppose when necessary, but also offer constructive solution. Not just criticizing for the sake of criticizing. Do not oppose for the sake of opposing, ati wewe ni upinzani. Hiyo ndio tunasema. Na viongozi wetu katika bunge wakiongozwa katika Senate na Mheshimiwa James Orengo, katika National Assembly na Mheshimiwa John Mbadi na Junet Mohamed, Wamefanya kazi mzuri, nimewashauri. Wakati ambao kulikuwa na ile nini mawingu makubwa na upepo inavuma huku ndani, wameshika, wamekuwa imara, wameshika nanga. Kwa hivyo tumefika hapa siku ya leo. Sasa mimi naambia nyinyi, tulikubaliana tutaunga mseto. Kwanza tulianza na BBI. Na BBI mnavijua, wale majambazi waliingilia huko wakaleta fitina, tukasema sasa hiyo reggae itakwenda half time, lakini reggae itarudi. Sasa tumekubaliana tutakaunda umoja wetu, Azimio la Umoja. Hiyo ni msingi ya Azimio la hii itabeba Wakenya wote pamoja, vyama vyote ambayo wako na fikira, wako na sera ambayo inaingiliana na ile yetu ya Azimio la Umoja, wote wamekaribishwa huko ndani. Tutafanya pamoja, tutafanya pamoja hapo ndani. Ndio sababu leo tumetoka kule kwa Jubilee, viongozi walikuwa kule, sasa wamekuja hapa. Na sasa tunasema leo tumeanzisha Azimio kirasmi, tutakuwa na sherehe baadaye pale ambayo hiyo. Kwanza tutaenda pembe za Kenya karibuni, kuanzia wiki ijayo tutaenda kila mahali, tutaenda hasa Ukambani, tunaenda huko pande ya Meru, tutaenda kaskazini huko ya mashariki, tutakwenda hapa Central, tutakwenda Bonde la Ufa, tutakwenda Western, Nyanza, Pwani, kisha Nairobi tutarudi hapa. Na baadaye tutakuwa na hafla kirasmi ya kuzindua Azimio pamoja siku hiyo. Na siku hiyo ndio sisi tutatoa candidate yetu ya Azimio la Umoja. Sasa mimi ni candidate ya ODM katika kinyang'anyiro ya Azimio la Umoja. Na mimi niko uwanjani. Si mimi niko tayari?